Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Jaribio la wakuu wa Bangladesh kuwarejesha wahamiaji wa Rohingya la gonga mwamba. Ulaya yatishia kutoidhinisha mkataba wa kibiashara na Amerika ya Kusini iwapo Brazil haitadhibiti moto huu kwenye msitu wa Amazon. Wanasayansi nchini Kenya wamefanikiwa kuhifadhi mayai ya vifaru ambao wako hatarini kutoweka.
Na katika michezo watatu ya ligi kuu ya England inang'oa nanga. Na macho yote yameelekezewa mtanange wa Liverpool dhidi ya mabunduki. Je, Unai ataweza kuongoza kikosi chake kulipiza kisasi?
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Jaribio la pili la wakuu katika serikali ya Bangladesh kuwarejesha nyumbani wahamiaji wa Rohingya halijafanikiwa. Hakuna aliyejitokeza kupanda magari yaliyotolewa kuwasafirisha. Katika miaka ya hivi karibuni, maelfu wametafuta hifadhi Bangladesh wakikimbia vurugu kutoka kwa wanajeshi wa Myanmar. Serikali ya Myanmar ilikubali wakimbizi 3,000 kurudi, lakini haijulikani kitakachofuata sasa. Esther Kahumbi anatuarifu zaidi.
Kulikuwa na mabasi yaliyokuwa yanasubiri kusafirisha watu kurudi Myanmar, lakini hawakuwa na haraka ya kuabiri.
Kufikia sasa, kati ya familia zote zilizohojiwa, hatujapata yeyote anayetaka kwenda, lakini tunatarajia wanaweza kubadili mawazo.
Hili ndio jaribio la pili kuwarejesha baadhi ya wakimbizi wa Rohingya nyumbani. La kwanza pia halikufanikiwa. Tangu mwaka 2017, karibu wakimbizi 700,000 wa Rohingya wametoroka mateso katika mkoa wa kaskazini wa Rakhine na kukimbilia Bangladesh. Myanmar inakataa kuwatambua kama jamii na haitowapa uraia.
Haturudi, tungetaka kurudi, lakini tukiandamana na wanajeshi kutoka mataifa mengine. Bado nina hofu, kwani waliwatesa na kuua ndugu zangu wengi, na nina hofu sana ya kurudi.
Wakiwaweka watu wetu wote huru, basi tutarudi, la sivyo haturudi. Tukirudishiwa nyumba, ardhi na mali yetu, tutarudi.
Juhudi hizi za kuwarejesha zinajiri wakati ripoti ya Umoja wa Mataifa imefichua kiasi ambacho jeshi la Myanmar lilitumia dhuluma ya kijinsia ikiwemo ubakaji kama mbinu ya kuwatishia Warohingya mwaka 2016 na 17. Umoja wa Mataifa wenyewe pia unashaka iwapo Myanmar ipo tayari kwa wakimbizi kurudi.
We do not think that the situation is yet ready for any significant return.
Hatudhani ni sawa kwa wakimbizi kurudi, lakini pia nadhani tunahitaji kufanya bidii kuhakikisha hali iko sawa, kwamba kuna usalama.
But I think we need to work to make it so. We need to work so that the situation.
Juhudi hizi zilizotibuka wiki hii ziliambatana na maadhimisho ya pili ya msako wa mwaka 2017 katika mkoa wa Rakhine. Kwa idadi kuu hapa, wazo la kurudi nyumbani haliwaingii akilini. Esther Kahumbi, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais Donald Trump wa Marekani ameishambulia China akishutumu kuwa inaiba fedha kutoka Marekani. Matamshi hayo yametolewa saa chache baada ya China kutangaza ushuru zaidi kwa bidhaa za Marekani kama hatua ya kulipiza kisasi. Bidhaa zenyewe ni za thamani ya karibu dola bilioni 75. Mamlaka za Marekani zimewashtaki watu 80 kwa kushiriki katika kashfa ya wizi wa mamilioni ya dola. Wengi wao wanadhaniwa kuwa raia wa Nigeria. Wakuu wa mashtaka wanasema washtakiwa walitumia barua pepe za biashara, kugushi na nyingine za mapenzi kuwahadaa watu ili kuwaibia mali zao. Wengi kati ya waathiriwa ni wazee. Mamlaka zinasema kuwa hii ndio kesi kubwa ya aina yake katika historia ya Marekani.
Shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia watoto UNICEF linasema kuwa watoto wapatao milioni 2 Afrika ya Kati na Magharibi hawaendi shule kutokana na kuongezeka kwa ghasia. Shule 9,000 katika nchi 8 zimefungwa, ambapo UNICEF inasema ni mara tatu ya idadi ya miaka miwili iliyopita. Karibu nusu ya shule hizo ziko Cameroon, nchi inayokabiliwa na uasi. Hatua za dharura zinatarajiwa kutangazwa baadaye na Rais wa Brazil Jair Bolsonaro baada ya kufanya kikao cha dharura na baraza lake la mawaziri kuhusu moto wa Amazon. Viongozi wa dunia wamekuwa wakielezea wasiwasi wao juu ya idadi kubwa sana ya matukio ya moto katika msitu wa Amazon nchini humo. Matukio ya moto zaidi ya 2,500 imetokea huko Amazon, msitu ulio mkubwa zaidi kiasi kwamba husaidia kupunguza mabadiliko ya tabia nchi kwa kupunguza hewa ya kaboni. Maelezo kutoka shirika la anga la Brazil yanaeleza kuwa kumekuwa na matukio ya moto zaidi ya 75,000 mwaka huu, ongezeko maradufu na vile ilivyotokea mwaka 2013. Hili ni ongezeko la asilimia 85 ikilinganisha na mwaka uliopita. Wanamazingira wanamlaumu Bwana Bolsonaro kwa tatizo hili, wakisema yeye ndiye anahamasisha wakata magogo na wakulima kuweka ardhi sawa. Suluma Kasim anatueleza zaidi.
Wakati moto ukizidi kuwaka katika msitu mkuu wa Amazon, hali ya wasiwasi imezidi kutanda kuliko ilivyokuwa hapo awali. Moto umezidi kupamba moto, kwani idadi ya matokeo ya moto imeongezeka kuliko vile ilivyotokea mwaka uliopita, na taratibu hali inaathiri mimea. Yaani hali hii imeongezeka zaidi katika kipindi cha wiki 3 zilizopita, huku moshi ukifoka kweli kweli kiasi kwamba umetandazika katika nusu ya nchi hii. Rais wa Faransa Emmanuel Macron amesema hali ya Amazon ni janga la kimataifa na linahitaji kuwa mwanzo wa ajenda ya mkutano wa mataifa ya G7 utakaoanza hapo kesho katika mji wa Paris ulio katika ufukwe wa bahari nchini Ufaransa.
40% disso ia para ONGs.
Lakini rais wa Brazil amesema matamshi hayo yanaibua hisia za kikoloni na kulaumu ukosoaji huo wa kimataifa kwenye video yake ya Facebook.
Esse país que manda dinheiro para cá, não manda por caridade.
Nchi zile zinazoleta pesa hapa hazifanyi kama ni msaada. Natumai kila mtu atafahamu hivyo. Wanafanya hivyo kwa sababu ya maslahi yao. Wanataka kuingilia uhuru wa nchi yetu.
Kwa mara ya kwanza, rais amekubali kuwa wakulima walio Amazon huwasha moto ili kusafisha ili wapate kupata ardhi tupu, lakini pia ameyashutumu mashirika yasiyo kiserikali. Wana mazingira wanailaumu serikali yake na kusema kuwa yeye ndiye anayehamasisha shughuli za ukataji miti na kuweka ardhi sawa.
Verdade, o Bolsonaro é responsável pelo que está acontecendo na Amazônia.
Kwa kweli ni Bolsonaro ndiye anayehusika na kile kinachoendelea Amazon.
Ele promove políticas que incentivam o crime ambiental.
Anatumia sera ambazo zinahamasisha uhalifu wa kimazingira.
Ele promove políticas que aqueles que apostam na impunidade se sentem confortáveis.
Hii inawafanya wahalifu wanajihisi wako sawa.
Kinachotia wasiwasi zaidi ni kwamba Rais Bolsonaro anakiri kuwa Brazil haina rasilimali za kupambana na moto. Kwa vile Amazon ndio msitu mkubwa wenye joto jingi kabisa duniani, ni pahala mwafaka kabisa kupambana na ongezeko la joto duniani. Suluma Kasim, BBC.
Hii ni London. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Jaribio la pili la wakuu wa serikali ya Bangladesh kuwarejesha nyumbani wahamiaji wa Rohingya la gonga mwamba. Hatua za haraka zitatangazwa na Rais wa Brazil Jair Bolsonaro baada ya mkutano wa dharura kuhusu janga la Amazon. Na juhudi zinafanywa kumwokoa kifaru mweupe asitoweke kabisa. Kwa hivyo wanasayansi na wanamazingira nchini Kenya wamefanikiwa kuvuna mayai 10 kutoka kwa vifaru weupe wawili tu ambao wamesalia duniani. Mayai hayo yatapandikizwa mbegu ya kiume kutoka dume wa mwisho aliyefariki dunia mwaka jana na mayai yake kuhifadhiwa. Inaelezwa kuwa upasuaji umekwenda salama. Emmanuel Igunza anaelezea jinsi shughuli hiyo ilivyofanyika nchini Kenya.
Ni shughuli inayoendeshwa kwa utaratibu, ikiwa ni ya kwanza kabisa harakati za kuokoa vifaru hawa weupe walioadimu na wako hatarini kutoweka. Kuna vifaru wawili tu kama hawa kote duniani, na Alhamisi kundi la wanasayansi walipiga hatua muhimu katika juhudi za kuokoa wanyama hawa. Walipata mayai 10 ya uzazi kutoka kwa vifaru hawa wa kike wanaojulikana kama Najin na Fatu. Baadaye mayai hayo yatapandikizwa na shahawa kutoka kwa dume wa aina hii ya kifaru ambaye tayari amekufa. Lakini kutokana na matatizo ya asidi na saba ya Najin na Fatu, mayai hayo yatabebwa na kifaru mwingine mweupe.
Teknolojia hii haijawahi kutumika tena duniani katika aina ya vifaru weupe, lakini wanasayansi wamepewa motisha kwa kuzaliwa kwa kifaru mwingine huko nchini Marekani kwa kutumia maarifa haya. Sudan ambaye anaonekana hapa alikuwa dume wa mwisho aina ya kifaru mweupe na aliaga dunia mwaka jana kutokana na uzee. Miaka ya awali wanyama hawa walipatikana kwa wingi kote Afrika Mashariki na ya Kati, ikiwemo Uganda, Sudan Kusini, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Chad. Lakini uwindaji haramu kwa ajili ya pembe za vifaru imepunguza idadi ya wale wanaoishi mwituni, na mwaka 2008 ilitangazwa vifaru hao wako hatarini kuangamia. Lakini sasa kuna matumaini miongoni mwa wahifadhi wa wanyamapori kuwa huu ni mwanzo mpya wa juhudi za kufufua aina hii ya vifaru. Emmanuel Igunza, BBC, Nairobi.
Naam, wataalamu wa afya wanaonya kuwa jitihada zilizopo sasa za kupambana na malaria hazitoshi. Kila mwaka watu wapatao 400,000 zaidi wakiwa watoto barani Afrika wanakufa kutokana na malaria. Shirika la Afya Duniani limelenga kupunguza ugonjwa kwa 90% ifikapo mwaka 2030. Lakini licha ya matazamio makubwa, wanasayansi wanasema lengo hilo halitofikiwa. Kati ya mwaka 2000 na 2015 vifo vilivyotokana na malaria vilipungua kwa karibu nusu, lakini tangu wakati huo hakuna kilichobadilika zaidi. Katika ripoti hiyo, wanasayansi wanasema vyandarua, dawa za kuua wadudu, majaribio na tiba zimeendelea kwa miongo mingi iliyopita na mabilioni ya dola sasa yanahitajika kuunda nyenzo hizo mpya. Naam, tujaribu kuzungumza sasa na mtafiti Daktari Bernard Ogutu akiwa mjini Nairobi, kama tunaweza kumuona. Bernard, asante sana kwa kuweza kuzungumza nasi. Tunaona lengo lilikuwa ni kukata malaria ifikapo mwaka 2030, lakini dalili zinaonyesha hata Shirika la Afya Duniani linasema lina wasiwasi kwamba hatutafikia huko. Kwa nini? Na pesa nyingi sana zimetumika. Dr. Bernard Ogutu, naona mawasiliano yetu hayajakaa sawa hapo. Dokta, unanisikia?
Ya, pesa tumetumia kwa wingi na wakati hii tunaona kama tumelemewa na kusikia.
Naam, endelea, endelea. Dokta.
Wakati hii kile tunasema ni ukosefu ya pesa ambayo inapungua kwa pesa ya kutumia kwa utafiti na kuangalia vile tunaweza tutengeneza madawa mapya na hata madawa ya vitandarua ya insect treated nets na hata ya kutengeneza vaccines ambao pengine zitakuja mbeleni.
Lakini WHO inasema kati ya mwaka 2000 mpaka 2015 tuliona hatua zimepigwa, lakini sasa hivi hatua hazijakwenda mbele. Kwa nini hatuendi mbele?
Kwa ajili tunasema tuende mbele kwa kile tunaona mahali zingine bado tutahitaji mbinu zingine mapya kuliko zingine ambazo tumetumia hapo mbeleni, na tusipoongeza fedha zingine ambayo tunaweza kutumia kwa ajili hata madawa zingine ambazo zimeweza kutumia kwa miaka mingi sasa zinaanza kuzorotesha kwa nguvu, vile tumeona kutoka bara la Asia.
Naam, Dr. Bernard Ogutu, natamani sana tungeweza kuzungumza zaidi, lakini naona mawasiliano yetu sio mazuri sana. Shukran sana lakini kwa muda wako wa kuweza kuzungumza nasi kuhusiana na swala hilo la malaria. Hii ni Dira ya Dunia kutoka London. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo na Beryl. Karibu Beryl.
Asante sana.
Salim. Naam, tunaanza na kandanda hii leo ambako mechi za tatu za msimu huu mpya wa ligi kuu ya England zitaanza usiku wa leo, huku Aston Villa wakiwakaribisha Everton. Villa ambao wamepanda daraja msimu huu wanatafuta ushindi wao wa kwanza kabisa baada ya kushinda mechi zote mbili za mwanzo. Everton hawajashindwa hadi sasa kunradhi, wakizoa alama 4 baada ya kushinda na kutoka draw katika mechi zake. Ikiwa watashinda mechi hii, basi watashikilia nafasi ya kwanza katika jedwali kwa mara ya kwanza kabisa katika kipindi cha miaka 12. Pengine kati ya mechi zingine zitakazosakata wikendi hii, moja ambayo inasubiriwa zaidi ni ile kati ya Liverpool na Arsenal hapo kesho Jumamosi. Na kijana huyu unayemwona hapa kutoka Ivory Coast, Nicolas Pepe, huenda akaanza kwa mara ya kwanza. Meneja wa Arsenal Unai Emery amesema Pepe, ambaye ndiye mchezaji ghali zaidi wa klabu hii, anaweza kuwa tayari kwa mechi ya dhidi ya Liverpool. Gunners wanatumai hii itaongeza makali ya kikosi chao ili kubadili matokeo ya kichapo walichopokea msimu uliopita wa magoli 5-1. Timu hizi mbili zimeshinda mechi zao zote za msimu na Liverpool watakuwa wakijitahidi kusalia kileleni mwa ligi kuu ya England. Pepe alihamia Arsenal kutoka klabu ya Ufaransa Lille kwa pauni milioni 72.
Do with us the precision, but he's progressively feeling better.
Hakujumuika na kikosi katika mechi za mazoezi kabla ya msimu kuanza, lakini ana mchezo mzuri na amepumzika ya kutosha.
For example, also the first match, the first 50 minutes in Newcastle, that was the first 45 minutes against Burnley, and I think he's progressively getting better performance individual and feeling better.
Tayari amecheza dakika 45 dhidi ya Burnley. Kwa hiyo nadhani mchezo wake umeimarika vilivyo na yuko tayari kucheza kwa muda mrefu zaidi, na kucheza kwake kutaimarisha kikosi.
And I think for Saturday he's ready also, maybe to have more minutes. And I am going to decide tomorrow, but.
Zingine zitakazosakatwa wikendi hii ni kama unavyoona hapo, huku Frank Lampard akikiongoza kikosi chake ugenini Norwich City, huku shinikizo ya kupata ushindi wake wa kwanza kama mkufunzi wa Chelsea zikizidi. Salim Kikeke na Hamisi Kizigo kupitia BBC Ulimwengu wa Soka watawatangazieni mechi kati ya Liverpool na Arsenal. Huku wakijiandaa kwa mchezo wao wa siku ya Jumapili watakapokuwa wakiwakaribisha Newcastle United, meneja wa Spurs Mauricio Pochettino amesema hana uhakika kuhusu mustakabali wa Victor Wanyama katika klabu hiyo. Matamshi yake yanazidisha fununu kwamba kiungo mkabaji huyu huenda akauzwa msimu huu kabla ya dirisha la uhamisho la Ulaya kufungwa Septemba tarehe 2. Nahodha huyu wa timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars amekumbwa na majeraha katika kipindi cha misimu miwili huku akicheza mechi 13 pekee katika ligi kuu ya England msimu uliopita. Pochettino amesema matamshi yake hayamhusu Wanyama pekee.
It's about performance, and we are the coaching staff that we have a lot of options,
Hatutoi msaada, ni kuhusu kiwango cha uchezaji, kwa sababu timu ya ukufunzi ina wachezaji wengi wa kuwajaribu na kuchezesha.
to play.
Wakati mwingine mmoja anapokumbwa na majeraha, basi ni bahati kwa mwingine, kwani inakuwa fursa yake kujionyesha.
Sometimes some players are lucky the moment in a period that the
Mechi zingine zitakazochezwa siku ya Jumapili ni kama unavyoona hapo. Unaungana na Salim Kikeke na Hamisi Kizigo kupitia BBC Ulimwengu wa Soka, watawatangazeni ile mechi kati ya Spurs na Newcastle. Na tukimalizia, tunasalia katika kandanda, lakini tuangazie barani Afrika. Mwishoni mwa wiki hii mechi za marudiano za klabu bingwa Afrika zitachezwa siku ya Jumamosi na Jumapili. Timu ya Yanga ya Tanzania itakuwa ugenini dhidi ya timu ya Township Rollers jijini Gaborone, Botswana saa 10:30 saa za Afrika Mashariki. Yanga wanahitaji ushindi baada ya mtanange wa awali uliopigwa Tanzania kuishia sare ya 1-1. Nao KMKM kutoka Zanzibar watawakaribisha Club Desportivo de Agosto ya Angola. Siku ya Jumapili, Kogalo yani Gor Mahia wa Kenya watawakaribisha Aigle Noir Makamba wa Burundi saa 10 jioni, huku wekundu wa Msimbazi yani Simba SC wakipimana nguvu na UD Songo ya Msumbiji saa 10 jioni saa za Afrika Mashariki. Simba nao watahitaji ushindi baada ya kutoka sare tasa na timu hiyo kutoka Msumbiji. Ni hayo tu katika michezo, kwako Salim.
Asante sana Beryl Wambani. Na kikundi cha wanawake waliopatwa na saratani ya nadra iliyowakumba baada ya kupachika matiti wanadai fidia kwa kuchukua hatua dhidi ya makampuni ya dawa pamoja na madaktari wa upasuaji. Dunia nzima kumetokea kesi kama hizo 500 za aina ya saratani, wakiwemo 57 hapa Uingereza. Jumla ya wanawake 33 wamekufa duniani kote. Daktari mmoja maarufu amesema inaonyesha kama wanawake wanatumiwa kama kufanyiwa majaribio. Aisha Yahya anatueleza zaidi.
Nikitaka kujihisi zaidi kama mwanamke, anasema Lindsay Bromfield, mama wa watoto wawili, alilipa maelfu ya dola kukuza matiti yake, akitumai kuhisi anajiamini zaidi, lakini furaha yake ikageuka jinamizi.
Nilivua sidiria nikajitazama, yalikuwa makubwa, sikuweza kuyatumbukiza kwenye sidiria.
Kulikuwa na majimaji ndani ya titi la Lindsay. Alitolewa maji mara mbili na alipokaguliwa akaonekana na limfoma ya aina isiyo ya kawaida.
Nililia, nililia hasa, nilihamaki, nikaogopa kufa. Nilimwambia mama yangu nakufa.
Daktari wa Lindsay anasema hakupata kukutana na kisa kama cha Lindsay, lakini haijulikani saratani yenyewe hutokea mara ngapi na nini chanzo hasa.
In 2012, the Americans were coming out and saying it was 1 in a million.
Mwaka 2012 Wamarekani wakitoka na kusema kati ya watu milioni 1, mmoja tu afikwa na bahati mbaya.
The Australians are now coming and saying it's 1 in 3,000. Somewhere between the two of this is the truth.
Wa Australia sasa wanakiri kuwa mmoja kati ya 3,000 anakumbana nayo.
And I think if you look through the literature, there's either underreporting or misdiagnosis of the situation is the vast majority of people.
Ukweli ni kati ya takwimu hizo mbili, na nafikiri ukiangalia yaliyoandikwa, ukweli wote haukusemwa au umekosewa. Kila mwaka maelfu ya wanawake wanapasuliwa matiti, kubadilishwa au kuzidishwa kwa kutumia silicon au saline iliyofutikwa ndani ya gamba.
Nano smooth, in other words, smaller 5 attachment, 4 steps.
Wazo liliyoko ni kwa saratani inatokana na mwili kulikataa hilo gamba au bakteria.
She was diagnosed with lymphoma.
Alikutikana na limfoma. Mamake Charlie, Kim Phillips, alikuwa na umri wa miaka 48 tu alipofariki, miezi tu baada ya maziwa yake kufura.
She was devastated.
Alivurugika. Sote tulipigwa na butaa, na inafika wakati hutaki kuamini na unatumai wamekosea.
Daktari alifikiri saratani ya Kim ilitokana na vile vititi alivyoongezewa, lakini haikuthibitishwa. Hadi mwaka uliofuata ndipo madaktari wa Uingereza walipoonywa kwa mara ya kwanza. Mwezi Disemba, Ulaya ilifuta leseni ya kampuni ya Allergan kutengeneza aina fulani ya vifuko hivyo vya kupachika matitini, na mwezi uliopita kampuni ikataka bidhaa hiyo irejeshwe kwake. Jopo moja linalojitegemea sasa linasimamia kesi zinazofanywa Uingereza, lakini jopo lina wasiwasi kwa wanawake husika hawaarifiwi hatari za vipachiko hivyo.
Women aren't being appropriately warned that these are not for life necessarily.
Wanawake hawaonywi kuwa hiki si kibandiko cha maisha, kina hatari zake.
They have significant risks associated with them.
Inaonyesha kama umati wote tunaotumia kufanya majaribio.
Using our human guinea pigs almost.
Msimamizi wa matibabu wa Uingereza anasema kwa sasa wanawake wenye hivi vipachiko hawana haja ya kuvitoa ikiwa havina dalili za matatizo, lakini madaktari wanatarajiwa kumshauri anayetaka kufanya upasuaji kwamba kuna hatari. Lindsay amepona saratani tangu vipachiko vyake kutolewa, lakini anahitaji kukaguliwa mara kwa mara. Wanawake wengine na familia zao wameachwa na masuala kadhaa kuhusu sekta hiyo ya urembo ya thamani ya mamilioni ya dola. Aisha Yahya, BBC.
Naam, tumepata ujumbe wako kuhusiana na swala la moto wa Amazon kule Brazil. Na Mzava Shadrack, asante sana, unasema asilimia kubwa ya maisha ya binadamu hutegemea oksijeni, hiyo hewa ya oksijeni. Muhogo Sulei unasema msitu wa Amazon na ule wa Kongo ni misitu muhimu sana duniani. Asante sana. Vile vile ujumbe wako Robert Carlos, wewe unasema tunaishi kwa neema na rehema za Mungu na sio misitu. Asante sana kwa ujumbe wako huo, na mjadala tunaweza kuendeleza katika mitandao yetu ya kijamii. Namna hatimaye, kama unaogopa nyoka, zima TV. Askari wa zima moto huyu, tizama, aliitwa usiku wa manane kwenda kumtoa nyoka huyu aliingia kwenye nyumba moja nchini Thailand. Askari huyu anasema usijaribu kumuiga katika kukamata nyoka kwa mtindo wake huu anaofanya. Kuna nyoka wengi Thailand kiasi kwamba zima moto wanatumia muda mwingi kukamata nyoka kuliko hata kuzima moto. Huyu hapo kashamaliza kazi, nenda naye. Mwisho wa Dira ya Dunia
Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi wiki ijayo majaliwa. Mimi ni Beryl Wambani, kwa heri.
Jumatatu. Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema, weekend njema.